Vipi mpenzi mtizamaji, hope upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu utakuwa unafanya. Kama unavyojua, mie napendelea sana kuhakikisha na kujuza yote ambayo yana trendi, kumake headline huko kwenye mitandao ya kijamii na mengineyo ambayo hukutarajia kuyajua. Sasa kwa muda huu nakuletea mwendelezo wa yale ambayo yanaendelea kwa mrembo Anjella Black Angel, ambaye anapitia vipindi vigumu pale Konde Gang. Cause tayari kuna vitu vingi vinaendelea kusikika na wahusika wapo kimya, lakini pia voice note tayari zimevuja za Anjella akilalamikia sana uongozi wake, huko pia akiwaomba watu mitandaoni wasiendelee kuzua ya kuzua, kwa sababu kwa kufanya hivyo wanaendelea kufanya hali ya kwake yeye na management yake izidi kuwa mbaya na ashindwe kupata stahiki zake. Sasa Mwijaku amekuwa moja kati ya watu ambao wameshindwa kulikalia kima hili na ametia neno kwenye haya ambayo yanaendelea, huku akilia na Joseph Kusaga, mkurugenzi Clouds Media, aweze kumsaidia Anjella na hatimaye kumwendeleza kimziki. Ameshare ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, niko tayari kumsaidia Anjella kama kweli anayoyapitia Konde Gang ni ya kweli. Namuomba bosi wangu Joseph Kusaga amsaidie kabisa kwa kutia nguvu zake, na mimi nitajitolea. Moja, nitampa makazi, lakini mbili, nitampa gharama za maisha, na tatu, studio time na bosi wangu Joy. Naomba uwekeze kwa huyu binti. Anasema atampa vitu vitatu: makazi, alafu pia atamsaidia gharama za maisha, yani matumizi, niseme accommodation, lakini pia masuala mazima ya kurekodi ngoma tofauti tofauti. Yeye tayari yupo willing kumsaidia Anjella ili aendeleze mziki wake, mziki ambao saizi umeingia dosari na hapati chochote kitu kwa sababu tayari management imemtema, lakini pia haijaishia kumtema tu, imemnyang'anya pia akaunti zake za kijamii ikiwemo Instagram, YouTube, Spotify, yani platform zake zote ambazo zingeweza kumpa nafasi ya kuendeleza maisha yake kwa nafasi moja ama nyingine amenyang'anywa. Lakini pia kanyang'anywa usafiri ambao alikuwa akiutumia. Kiacha hivyo pia ameachwa bila makazi, mpaka hivi tunavyoongea anaishi kwa marafiki zake tu. Lakini pia nimeona upande wa pili Dr. Kumbuka amefanya interview na kamnanga kinomanoma Harmonize akidai mwenyewe binafsi hawezi kujisimamia, kwa hiyo obvious ilikuwa ngumu sana hata kusimamia wasanii wengine, na ndio maana yote haya ambayo yanaendelea kwa hivi sasa kwa social media yameendelea kuhappen kwa sababu mwenyewe Harmonize hajui anachokitaka na anachokifanya kwenye maisha yake, na kubwa zaidi anapelekwa pelekwa tu na Kajala ambaye amemshika pabaya na anafanya kila kitu kwa ajili tu ya kumfurahisha Kajala. Of course pia Harmonize kama umenoti lately amekuwa haentertain watu kabisa zaidi ya Kajala, na mwenyewe amekuwa akidai anaangalia zaidi familia yake, watu wake wa karibu, na wengine watabaki tu kuwa wapenzi watizamaji na hataki mawaidha. Hivyo ndivyo kwa kiasi gani ametokea kumpenda Kajala na akidai ndiye best friend wake. Of course najua pia Harmonize kaachia albamu yake yenye nyimbo 14, na katika albamu yake kuna ngoma kadhaa ambazo ameziimba maalum kabisa kwake Kajala. Na jana alikuwa live Kajala na Harmonize walizungumzia masuala mbalimbali ya mziki wake, lakini pia albamu yake, na akawa anatoa historia ya baadhi ya ngoma zake na vile ambavyo Kajala amemuinspire kuzifanya. Ilikuwa ni session nzuri sana, lakini pia iliyokuwa ikijaribu kuwa connect Kajala na Harmonize na mafans wao, japokuwa pia mafans wamewagawa katika makundi mawili, cause Konde Gang kama Konde Gang ilitengenezwa na watu wengi sana. Imetengenezwa na watu wengi akiwemo hawa Kill na Cheed, Ibra, lakini pia Anjella, Country Boy na wengine wengi ambao Harmonize aliwasaini. Hawa wote, kitu kizuri ni kwamba kwa msanii ambaye alianza naye kabisa from zero alikuwa ni Ibra. Ibra amemtoa from zero na akamchukua akamsaini. Lakini kwa Anjella, wakati anasainiwa na Harmonize tayari alikuwa anaimbaga karaoke, anafanya cover mitaani, kwa hiyo design fulani kama alikuwa na fan base tayari. Kill na Cheed tayari walikuwa ni wasanii wa King Music, so walikuwa na fan base. Kija kwa Country Boy alikuwa ni msanii mkubwa tu, so alikuwa na fan base. Na fan base za hawa watu zilihamia kwa Harmonize na sasa zinajikata makundi makundi, na yote ni kwa sababu ya kila kitu ambacho kinaendelea. Of course watu wengi wametokea kuchukizwa na vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kusababisha story za hapa na pale kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Sasa itakuwaje? Mimi kiufupi kwa sasa sijui, ila tu nina uhakika kabisa nitakapojua kwamba kuna jambo lolote jipya limehappen, kwa haraka sana nakwambia tu nitarejea hapa ili nije nikujuze wewe uliyetenga muda wako kuja hapa kunifuatilia mimi. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa. Endelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa mimi sina jambo lingine ambalo ningeweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.